Balozi wa Israel nchini Ujerumani Ron Prosor amesema uamuzi wa Ujerumani kusitisha kwa sehemu mauzo ya silaha kwa Israel ni pigo katika mahusiano ya nchi hizo mbili. Amesema mahusiano yao bado hayajavunjika lakini yameingia doa. Balozi huyo wa Israel amesema badala ya Ujerumani kujadili namna ya kuwapokonya Hamas silaha, inajadili namna ya kuipunguzia silaha Israel, akisisitiza kuwa uamuzi huo umelifurahisha kundi hilo la wanamgambo. Wiki iliyopita kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alitangaza kuwa nchi yake haitopeleka silaha Israel kwa kuhofia kuwa huenda zikatumika kwenye ukanda wa Gaza. Merz alisema uamuzi wake pia unatokana na mpango wa Israel kutaka kuidhibiti kikamilifu Gaza. Baraza la Ulaya nalo pia limeyataka mataifa mengine wanachama wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua kama ya Ujerumani. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limeitaka serikali Israel kuiruhusu kupeleka vifaa vya matibabu katika ukanda wa Gaza kushughulikia janga la kiafya huko kabla ya Israel haijachukua udhibiti kamili wa ukanda huo. Israel ilisema jeshi lake litaidhibiti Gaza katika mpango ulioidhinishwa na baraza la mawaziri la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, hatua iliyokosolewa vikali duniani. Rik Pipkon, mwakilishi wa shirika hilo kwenye maeneo ya Palestina, amesema wanataka kupeleka vifaa hivyo Gaza, akilalamika kuwa hata misaada ya kibinadamu haifikishwi ipasavyo katika ukanda huo licha ya taarifa za awali kusema misaada inafikishwa katika sehemu hiyo inayokumbwa na vita.
We want to make sure that hospitals are at least a little stocked up with everything, and we also want to refill our
Tunataka kuhakikisha angalau hospitali zinakuwa na vifaa vya kutosha pamoja na dawa. Kwa sasa hatuwezi kufanya hivyo.
own reserves.
Tunataka pia kujaza upya hifadhi zetu na hatuwezi kwa sasa kufanya hivyo kwa njia inayofaa.
That we currently do not have the ability to do that in a proper way.
Taratibu ni lazima ziwekwe.
All essential medicines which are needed, and I provided deliveries, etc.
Tunahitaji kupeleka dawa zote na vifaa vinavyohitajika, na simaanishi kwa ajili ya afya pekee, lakini pia chakula.
And we need to stock up, and this doesn't only apply for health, it applies even more for food, market must be flooded, wash, fuel, etc.
Masoko lazima yajazwe vyakula, maji, mafuta na kadhalika.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa yalionya mwezi uliopita kwamba baa la njaa linashuhudiwa Gaza, huku Israel ikizuia misaada kufikishwa huko, na takriban watoto 12,000 walio chini ya miaka 5 walitambuliwa kuugua utapiamlo mwezi Julai, ikiwa ni idadi ya juu kuwahi kurekodiwa Gaza. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anapeleka askari 800 wa jeshi la ulinzi wa taifa kusaidia maafisa wa usalama kupambana na uhalifu mjini Washington. Jeshi limesema kati ya idadi hiyo kubwa ya askari wa ulinzi watakaopelekwa mjini humo, askari 100 hadi 200 wataonekana barabarani. Uamuzi wa Trump wa kumwelekeza waziri wa ulinzi Pete Hegseth kupeleka askari hao wa ulinzi Washington ni mfano mwingine wa Trump kutuma askari hao kuunga mkono kufurushwa kwa wahamiaji au kupambana na makundi ya wakazi na maafisa wa usalama wanaopinga hatua kali zinazochukuliwa dhidi ya wahamiaji. Rais Trump ameiweka idara ya polisi ya jiji la Washington chini ya udhibiti wa serikali kuu, akitaja kile alichokiita mji uliotawaliwa na magenge ya ukatili na wahalifu wanaosababisha umwagikaji damu. Uamuzi wa Trump ulikumbwa na ukosoaji mkali kutoka kwa meya wa DC Muriel Bowser ambaye aliusema unatatiza na akatoa takwimu zinazoonyesha kuwa uhalifu wa kutumia nguvu katika mji huo mkuu ulipungua kwa asilimia 35 mnamo mwaka 2024. Geneva. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema wamepata ushahidi unaoonyesha mateso makali yanayofanywa na maafisa wa usalama wa Myanmar na kuwagundua baadhi ya wanaotekeleza mateso hayo kuwa wakuu wa usalama. Shirika la Umoja wa Mataifa linalosaidia katika uchunguzi wa uhalifu Myanmar, lililoundwa mwaka 2018 kutambua na kuchunguza ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa, limesema baadhi ya mateso kwa waathirika ni pamoja na kupigwa vibaya, kuchomwa na nyaya za umeme, kunyongwa na aina nyingine ya mateso kama kung'olewa kucha kwa kutumia koleo. Kulingana na mkuu wa shirika hilo Nicholas Koumjian, ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa iliyo na kurasa 16 inaeleza mateso ya watu wa Myanmar ambayo wakati mwingine yalisababisha vifo. Watoto waliokamatwa pia walipitia mateso kama hayo. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya kijeshi ya Myanmar hakupatikana kutoa maoni yake juu ya ripoti hiyo. Nairobi.
Kenya itacheza mechi ijayo dhidi ya Zambia katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika wachezaji wa ligi za ndani CHAN mbele ya mashabiki wachache uwanjani. Hayo yametangazwa na mwenyekiti wa kamati andalizi ya CHAN nchini Kenya, Nicholas Musoye. Hii ni baada ya mashabiki wa nyumbani kuendelea kuvamia uwanja wa michezo kabla ya mechi kuanza. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Asante sana Amina Abubakar kwa taarifa hiyo ya habari. Miongoni mwa yale tuliokuandalia jioni ya leo, Israeli yasema mahusiano yake na Ujerumani yameathirika. Hali ya usalama bado ni ya wasiwasi katika vijiji kadhaa vya jimbo la Kivu Kusini nchini Kongo, na dunia hii leo yaadhimisha siku ya tembo katikati ya kitisho cha wanyama hao kupotea. Kumbuka tunapatikana mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube, tafuta DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Na moja kwa moja tunaanza na ripoti kwamba Israel imesema mahusiano yake na Ujerumani yameathirika kutokana na uamuzi wa Berlin kuzuia kuipeleka Tel Aviv sehemu ya silaha kwa hoja kuwa zinaweza kutumika kwenye ukanda wa Gaza, huku baraza la Ulaya zikiataka mataifa mengine wanachama wa umoja huo kuchukua hatua kama hiyo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Balozi wa Israel nchini Ujerumani Ron Prosor amesema uamuzi wa Berlin kusimamisha kwa sehemu fulani usafirishaji wa silaha zake kwa Tel Aviv umeatia doa mahusiano baina ya washirika hao wa jadi, ingawa hilo halimaanishi kuwa mahusiano yao yamevunjika kabisa kabisa. Akizungumza na kituo cha televisheni cha Welt hivi leo, Prosor amesema hata kama ni sawa kupinga mkakati wa Israel kwenye vita vyake katika ukanda wa Gaza, lakini si sawa kuiwacha nchi yake ikiwa haina ulinzi wowote. Balozi huyo ameongeza, na hapa namnukuu, badala ya kujadili njia za kulinyang'anya silaha kundi la mgambo wa siasa kali la Kipalestina la Hamas, sasa kuna mazungumzo ya kuinyang'anya silaha Israel. Hii ni sherehe kwa Hamas, mwisho wa kumnukuu. Wiki iliyopita Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani alitangaza kwamba nchi yake haitapeleka tena silaha Israel ambazo zinaweza kutumika kwenye ukanda wa Gaza. Alisema uamuzi huo unatokana na mipango ya Israel kutanua operesheni zake za kijeshi ndani ya mamlaka ya Palestina, mahsusi kabisa ikusudia ukaliwaji tena kimabavu wa jiji la Gaza. Hata hivyo, Merz alisisitiza kuwa kusitisha huko hakuathiri kabisa vifaa vya kijeshi kwa ajili ya mifumo ya ulinzi wa anga na baharini ya Israel. Hayo yanajiri wakati hivi leo baraza la Ulaya likiwataka wanachama wake kuzuia upelekaji silaha nchini Israel ikiwa silaha hizo zitatumika kwenye uvunjwaji wa haki za binadamu. Kamishna wa haki za binadamu wa baraza hilo Michael O'Flaherty amesema mjini Strasbourg kwamba mataifa wanachama yana wajibu wa kiwango cha juu kabisa kuzuia na kuzungumzia uvunjwaji wa sheria za kimataifa juu ya haki za binadamu unaofanyika kwenye mgogoro huo wa Mashariki ya Kati. Kamishna huyo amesema, na hapa namnukuu, hili linajumuisha kutumia njia za kisheria zilizopo kuhakikisha kuwa usafirishaji silaha huidhinishwi pale kunapokuwa na hatari kwamba zinaweza kutumika kuvunja haki za binadamu, mwisho wa kumnukuu. O'Flaherty amesema pia ni muhimu sana kuongeza juhudi za kuwapatia msaada wa haraka wale walioathirika na mgogoro huo kwa kuunga mkono juhudi za ufikaji usio na vikwazo wa msaada wa kibinadamu na kushinikiza kuachiwa kwa haraka mateka wote. Kauli ya baraza la Ulaya lililoundwa na mataifa 46 imetolewa wakati viongozi kadhaa ulimwenguni wakiulaani uamuzi wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutanua vita vyake katika ukanda wa Gaza kwa kuamuru ukaliaji wa kimabavu wa jiji la Gaza, akidai kuwa ndiyo njia pekee ya kuliangamiza kundi la Hamas na kumaliza kabisa vita hivyo.
Asante sana Mohamed Khelef kwa ripoti hiyo. Hali ya usalama bado ni ya wasiwasi katika vijiji kadhaa vya jimbo la Kivu Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo kati ya muungano wa AFC M23 na wapiganaji wa Zalendo yanaripotiwa mara kwa mara, hasa katika vijiji vya Mulamba na Kaniola magharibi mwa Bukavu. Hali hii inazua wasiwasi miongoni mwa wakazi ambao wanajiuliza kuhusu utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosainiwa hivi karibuni kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 huko Doha. Kutoka Bukavu, mwandishi wetu Mitima De La Chance ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kulingana na baadhi ya wakazi wa Walungu walioshuhudia, milipuko mikubwa imekuwa ikisikika huko tangu wiki iliyopita hadi Jumatatu jioni. Aganze ni mkazi wa Walungu, anaelezea wasiwasi wake.
Tunakuwa na shida kabambi kujua nini ambayo inaendeka kulingana na makori zenye zilifanyika Doha na zenye zilifanyika Washington, sababu kila mara wazalendo na M23 wako napigana, na hiyo inaleta oga, sababu shi bengine hatutumiki, hatufanye chochote.
Baadhi ya vijiji vinavyolengwa na mapigano vinajikimu kupitia kilimo na uchimbaji madini. Muda mfupi baada ya kuanza mapigano, msemaji wa serikali ya jimbo la Kivu Kusini Didier Kabi alidokeza kuwa jeshi la Congo FARDC na kundi la wazalendo walijiondoa kutoka Mulamba na Kaniola ili kuepuka umwagaji damu kwa raia. Asasi za kiraia katika eneo hilo zinaamini kwamba kwa kuteka vijiji hivyo, AFC M23 inalenga kulidhibiti eneo la Nzibira ambalo linafungua njia kuelekea wilaya ya Shabunda, ikiwa ni kizuizi cha mwisho kabla kufikia jimbo jirani la Maniema. Mapema leo asubuhi, kundi moja la wapiganaji wa Zalendo lilionekana katika sehemu moja ya kusini mwa jiji la Bukavu likiwa na silaha mikononi, na muda mfupi baadaye lilitoweka katika eneo hilo. Katika taarifa yake Jumatatu, msemaji wa AFC M23 Lawrence Kanyuka aliushutumu utawala wa Kinshasa kwa kupanga mashambulizi na kukiuka makubaliano ya usitishaji vita kwa kile alichokiita ujanja wa kutaka kuongeza mzozo mkubwa mashariki mwa Kongo, licha ya tamko la kanuni lililosainiwa kati ya pande hizo mbili. Serikali ya Kinshasa na waasi wa M23 walisaini tamko la kanuni mnamo Julai 19, ambapo waliazimia kusitisha mapigano yaliyodumu muda mrefu kufuatia kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya Kongo na Rwanda mwishoni mwa mwezi Juni. Hata hivyo, makubaliano hayo hayajakomesha ghasia. Jean Moro Tubibu, mmoja wa watetezi wa haki za binadamu katika mji wa Bukavu, anazitaka pande zote kurejea kwenye meza ya mazungumzo, lakini zaidi ya yote kuyaheshimu makubaliano hayo.
Tunaanza kujiswali nini sasa waliweza kusahihi mikataba ya nini, ya masikilizano ama ya kusema tu kupumzika ama ya kusema tu ni kuweza kuwafurahisha wale wengine wa pembeni wanaowasaidia kuleta masikilizano.
Kulingana na ripoti ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA iliyochapishwa mwishoni mwa Julai, zaidi ya watu milioni 2 wamezikimbia ghasia za mashariki mwa DRC tangu mwezi Januari. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
DW tunavuma kwa kishindo.